Bwana, mambo vipi? Karibu nyumbani. Jina langu naitwa Cisco, ni mwamba kweli kweli, lakini niko naye hapa dada yetu Elizabeth. Tutakwenda kusikia mengi na mazuri kwenye klabu yao, lakini kubwa zaidi kuna nyota bwana wa klabu hiyo ya Yanga aeleweki eleweki, si mwingine bali ni mwamba Kennedy Musonda. Musonda amefuta picha zote zinazomtambulisha kwamba yeye yuko ndani ya Yanga. Umeelewa vizuri eh? Ingia kwenye peji yake wakati huu utakutana na picha ambazo ayuko Yanga Afrika. Kwa hiyo hii inaleta nini? Elizabeth hapa anakwenda kutuambia, lakini atatuambia je, wao kama Yanga na mtazamo wake, je, wanamhitaji Kennedy Musonda? Basi tutakwenda kusikia mengi na mazuri. Lakini kama hiyo haitoshi, pia ziko taarifa hapa za nyota watatu muhimu ndani ya kikosi cha Yanga mikataba yao kuisha: Dickson Job, Maxi Mpia Nzengeli, Pacome Peodoh Zouzoua. Hao ni wachezaji muhimu. Elizabeth tutakwenda naye kupiga naye story, utakwenda kusikia yote haya ndani ya Data Sports. Hakika no bla bla. Elizabeth, uko vizuri?
Niko poa.
Mambo yanasemaje?
Safi.
Kennedy Musonda amefuta picha zenu zote mlizompiga piga akiwa Yanga Afrika, kama vile anasema hataki udugu na nyie, ndio tafsiri sahihi.
Hivi hata Chama aliwahi kufuta eh?
Yes,
Sasa hivi bado anaendelea Yanga eh?
yuko Yanga Afrika.
Ah, okay.
Lakini sasa si bado
Hata Kennedy bado?
dirisha, si bado dirisha kubwa la usajili
Hata Kennedy si bado dirisha? Kwani shida iko wapi?
Bana, hiki kinatafsirika vipi na kwa nature ya mpira wetu hapa nyumbani? Lakini isitoshe kwa Kennedy Musonda mambo yalikuwa mengi. Baadhi pia wanachama wa klabu ya Yanga walikuwa wanasema bwana, tukitaka ubingwa tena Musonda inatosha, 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 na hiki ambacho amekifanya. Wewe unatafsiri vipi hapa?
Mimi sijawahi kuona mchezaji mbaya. Pengine upepo ndio unakuwa unamkataa kwa wakati huo, au mifumo ya walimu anaokutana nayo inakuwa ni tofauti na kule alikotoka, inamshinda.
Okay. Ndio. Ndio. Yes.
Nadhani hata Kevin De Bruyne sasa hivi anaondoka Manchester City, si ndio?
Ndio.
Jana nimeona kwenye akaunti yake anasema Manchester City hawakuwahi kunipa ofa tena, si ndio?
Yes.
Ndio maana akaamua kuondoka, pamoja na kwamba kulikuwa na tetesi kwamba anaondoka kwenda Uarabuni.
Ndio.
Pamoja na hivyo bado Manchester City walikuwa hawajampa ofa nyingine au hawajakaa naye chini kuongea naye mpaka leo hii tunavyozungumza, bado Manchester City hawajaonyesha uhitaji kwamba wanamhitaji.
Ndio. Okay. Uhitaji wa kumhitaji, okay.
Maana yake ni kwamba pamoja na kile ambacho amekitoa kwenye kikosi cha Manchester City, so sasa hivi Manchester City hamna mtu asijua inapitia wakati gani na inahitaji kujiboresha kiasi gani ili msimu utakapoanza iwe katika hali yake ambayo tumeizoea kuleta upinzani sana.
Ndio. Yes.
Kwa Young Africans, kitendo cha Kennedy Musonda kufuta picha zake ambazo zinamuonesha akiwa amevaa jezi za Young Africans, mimi na wewe tunachokizungumza hapa ni hisia zake au fikra zake, kwa sababu hajathibitisha kwa kinywa chake kutoa maneno kwamba sitaki au nataka.
Yeah. Yes. Yeah. Very sure. Yeah.
Kwa sisi tunaangalia, then itakuja kuwa official kuwa ni kweli anaondoka ama haondoki. Kwa hiyo mimi nadhani yeye kama yeye ndo kashaona viongozi wake wamekaa naye kwa attention ipi, kwamba wameniletea ofa au hawajaniletea ofa, au pamoja na kwamba wameniletea ofa lakini na mimi masharti niliyowapa pengine hatuendani nayo.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo naamua kujiengua ili nitafute kitu ambacho kinaweza kikawa ni bora zaidi. Kwa hiyo unaambiwa kuacha kilicho bora ili upate kilicho bora zaidi.
Kilicho bora zaidi ni kweli.
Kwa hiyo mimi nadhani kwa Kennedy Musonda kufuta kwake picha kwa upande wake ni sahihi. Kwa hiyo hatuwezi tukakataa mawazo ya mtu, ila kuyafanyia kazi ndio inakuja changamoto.
Okay. Changamoto. Nataka sasa mtazamo wako Elizabeth, wewe kama shabiki na mwanachama wa klabu ya Yanga Afrika, unafikiri Kennedy Musonda anastahili kuondoka Jangwani nyakati hizi kwa jinsi ambavyo ametumikia Yanga Afrika? Ukitazama pia uwezo wake kwa sasa, ni miongoni mwa wachezaji ambao kama wewe ungalikuwa labda una nafasi ya kupiga panga na yeye huyu ungempiga panga kwa jinsi ambavyo unaitazama Yanga Afrika na mahitaji yake hasa msimu ujao.
Kwa upande wangu mimi ningeendelea kumwacha kwa msimu mmoja, kutokana na kwamba yeye yuko kwenye safu ya ushambuliaji.
Okay. Yeah.
Tayari kwenye safu ya ushambuliaji wapo watu ambao wanasaidizana, wako wengi sana. Unazungumzia kuanzia namba 8 mpaka namba 11.
Namba 11 ndio.
Kwa hiyo kuna kina Mudathiri Yahya, Kina Pacome, kina Max Nzengeli, kina Dube, kina Mzize na yeye mwenyewe. Automatically wachezaji hawajawahi kulingana uwezo.
Ni kweli kabisa.
Na huwezi kuwa na kikosi kizima ambacho wachezaji wote wanalingana uwezo.
Wanafanana uwezo, ni kweli.
Huwezi kubalance hiyo timu.
Yes, yes.
Na huwezi kuwa na wachezaji wote wakabaji.
Yeah.
Lazima kuna mchezaji ambaye mwingine atakuwa so kariba yake sio ukabaji. Cristiano Ronaldo kariba yake sio ukabaji.
Ni kweli.
Lakini pale Real Madrid alikuwa anamweka Benzema nje. Na wakati yeye sio mkabaji, afu yeye ni namba 11, Benzema namba 9.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nadhani ni vile mwalimu anavyoingia kuface game fulani, ana opt aondoke na mchezaji gani leo na mchezaji gani aanzie benchi, na nimtengeneze vipi huyu mchezaji ili nitakapomhitaji kwenye game nyingine aingie kwenye kikosi cha kwanza anipe kilicho bora zaidi.
Yeah. Ndio.
Ndio tunawaona akina Faridi Musa, watu wengi walisema aondoke, lakini mwalimu aliopti aongezwe mkataba wa miaka 2.
Ndio.
Kina Kibwana Shomari, kina Misheli, watu walisema kwamba Misheli aondoke kama anataka sehemu yenye ushindani, anataka akapambane, ajihakikishie namba, aondoke Young Africans.
Yeah.
Lakini kwa nini alichagua kubaki kuwa Young Africans?
Ndio.
Hata Carlo Ancelotti aliwahi kusema kwamba nina vijana wadogo wengi, so mnaniambia kwamba nawaweka benchi, kwani mtoto anajifunza kutoka kwa nani? Anajifunza kutoka kwa mtu mzima.
Anajifunza kutoka kwa mtu mzima, yeah.
Na ndio maana sasa hata wale alionao Madrid pale kina Endrick wanakaa benchi, wanajifunza kutoka kwa kaka zao.
Yes.
Hata ikitokea wameuzwa kwenda nje, wanaenda kutoa kitu ambacho ni sahihi, wanaenda kuwa bora bora zaidi. Kwa hiyo mimi nadhani kwa kikosi cha Young Africans leo hii mimi ndo napewa niwe kocha wa Young Africans. Kennedy Musonda mimi nilikuwa nisingechagua kumwacha.
Yeah.
Yaani ningeendelea kumwacha kwenye kikosi aendelee kuwepo.
Ndio.
Unaambiwa kuni ya akiba sometime inasaidia. Ndio tunawaona kina Shuaboy.
Ni kweli.
Shuaboy kuna kipindi tu hatukuwa na Yannick Bangala kwenye michuano ya Club Africain.
Yeah.
Shuaboy alikiwasha, si ndio?
Yes. Yeah.
Mpaka watu wanasema Shuaboy anazeeka na utamu wake, si ndio?
Yes.
Jonas Mkude tunaenda Mamelodi, Aucho hayupo, Pacome hayupo na Yao Yao hayupo.
Aucho hayupo, yeah.
Mkude kila mtu aliona kazi yake, si ndio?
Yes.
Kwa hiyo sio kila mchezaji unayekuwa naye kati ya wachezaji 28 sio kwamba wote watacheza. Ila tu ni kuwatengenezea mazingira ili pale unapowahitaji wawe wako active muda wote.
Ndio. Bana, ni dada yetu huyo Elizabeth amezungumza jambo ambalo limetokea na kushtua kidogo mashabiki wa klabu ya Yanga, hasa la Kennedy Mwana wa Musonda kuondoa kama sio kuzifuta kabisa picha ambazo alizipiga na kuziposti kwenye page yake ya Instagram akiwa na klabu ya Yanga. Mambo ni mazito, taarifa zinasema ya kwamba huenda Yanga Afrika hawana mpango naye, na yeye amelitambua hilo mapema. Sasa muoshwa ujiosha mwenyewe, akaona nikisubiri Yanga waje wanioshe itakuwa ni fedheha. Mimi ni mchezaji mkubwa kweli kweli, bora ionekane mimi ndo nimeanza kuikataa klabu ya Yanga. Tunasubiri kuona je, ni kweli ataondoka ama chuma hiki kitaendelea kusalia. Ni swala la muda, dirisha dogo bado na bado kweli kweli usajili. Kwa hiyo tusubiri kuona, lakini yanapotokea haya tunapata pia nafasi ya sisi kukumbushana na kuzungumza juu ya haya ambayo yanaendelea, kwa sababu yote yapo kwenye familia ya mpira wa miguu. Eliza, tutazame kidogo pia kuna nyota watatu mimi binafsi naona ni muhimu kweli kweli. Maxi Mpia Nzengeli, Pacome Peodoh Zouzoua, Dickson Job. Umeelewa vizuri eh? Hawa mikataba yao mwishoni mwa msimu huu inaelekea Jojo. Wachezaji muhimu pasio na shida wala shaka yoyote. Unafikiri kuna nguvu gani inatakiwa itumike ili kuendelea kuwabakiza hawa, ama miongoni mwao unahisi wengine hawana kazi tena ndani ya Yanga Afrika?
Kati ya hao wachezaji wote hamna mchezaji ambaye hana nguvu kwenye kikosi cha Young Africans.
Okay.
Wachezaji wote ni muhimu na ni wachezaji wazuri. Na nguvu pekee itakayotumika ni wao kukaa chini na uongozi ili waweze kuwashawishi viongozi, ili viongozi waweze kushawishika kile ambacho na obvious kitu ambacho wanaendelea kukifanya kwenye viwanja ndio kinawafanya viongozi waendelee kuumiza vichwa wapi wakatafute pesa ili waweze kuwa na uwezo wa kuwabakisha.
Na uongozi, yes. Yeah. Yes, ili waweze. Ni kweli.
Unaambiwa kila mwaka ukiwa unatengeneza timu mpya utapata wakati mgumu pale unapoenda kushiriki kwenye michuano ya kimataifa.
Yeah.
Kwenye michuano hii ya ligi tayari wewe ushajitengenezea mazingira yako kwamba hata unaweza ukawa na kikosi cha wachezaji wa ndani na ukamudu ligi.
Ndio. Yeah.
Lakini vipi kwenye michuano ya kimataifa? Ndio maana mimi huwa nawashangaa sana watu wanaosema kwamba fulani aondoke tu, fulani aondoke tu, atakuja mwingine. Timu haitengenezwi hivyo.
Ni kweli, ni kweli.
Ndio maana utakuta Manchester City, Chelsea wamemchukua Moisés Caicedo amemchapa mkataba wa miaka 8, si ndio? Haijalishi atashuka kiwango, na wanajua kabisa sio kwamba yeye ataendelea kuwa na performance ile ile ambayo walimuona nayo mpaka miaka 8 inatimia.
Yeah. Ndio.
Wanajua kuna wakati ata drop, lakini wanampa mkataba wa miaka 8. Unajua huyu ni mchezaji mzuri. Hata kama akidrop tutajua sisi wenyewe tutamtengeneza vipi, au wamtoa kwa mkopo anaenda kurudisha kiwango chake.
Yeah.
Hivyo hivyo kwa Ansu Fati. Nani ambaye hakujua uwezo wa Ansu Fati pale Barcelona kipindi anapandishwa kutoka La Masia? Wengi wakajua kabisa ni mbadala halali wa Messi.
Messi, yeah.
Lakini alifika katikati majeraha yakamwandama, akapotea, wakamtoa kwa mkopo kwenda Brighton, akakaa mwaka mmoja, sasa hivi karudi.
Ndio.
Ameanza tena kujitafuta.
Yeah.
Ni kwa sababu wao wanakuwa naweza kusema labda kwenye uchumi wao wako vizuri. Kwa Tanzania ni tofauti kwa sababu vilabu hivi vya Simba na Yanga haviwezi kuvumilia mchezaji.
Yeah.
Wanataka mchezaji akija basi akupatie kitu wakati huo, kitu ambacho hakuna mchezaji anayeweza kufanya hivyo.
Aonyeshe, ni kweli.
Kuna mchezaji mwingine anaadapti kwa uharaka mazingira na kuna mchezaji mwingine anachelewa kuadapti mazingira.
Anachelewa, yes.
Mfano mzuri alikuwa Fiston Mayele. Fiston Mayele game yake ya kwanza tu anacheza ngao ya jamii, anaonyesha kitu alichonacho.
Yes.
Wakati wanamleta, walimleta na Makambo, kwa sababu Makambo kila mtu alijua uwezo wake, kwa sababu alivyotoka hapa awali alikuwa ameonyesha kitu.
Yeah, walitarajia Makambo, ni kweli.
Lakini alivyokuja hata siku ya Yanga Day alikuwa amekaa juu Mayele akacheza Makambo. Lakini kwenye mechi ya kwanza ya ngao ya jamii anacheza Simba na Yanga, Mayele anaingia kambani kwa assist ya Faridi Musa.
Akaanza.
Kwa hiyo mimi nadhani tunatakiwa kwanza uchumi ndio unaotufanya tupate haya mazingira magumu. Mpaka sasa hivi Pacome hajaongeza mkataba, haijajulikana ataendelea kuwepo. Hiyo yote ni uchumi ndio unaopelekea vilabu vya Tanzania vingi kudrop au wachezaji wao wanaondoka. Na wachezaji wanaokuja hapa Tanzania pengine mimi naweza nikasema wanatumia Tanzania kama daraja la kupita. Ndio maana utasikia hutosikia anasema anataka mkataba wa miaka 3 au 4.
Yes.
Yeye mwenyewe kwanza anataka mkataba wa mwaka mmoja miwili.
Miwili.
Ule mwaka wa kwanza anakiwasha. Au mwaka wa kwanza anakuja anazoea mazingira, mwaka wa pili anakiwasha ili akupandishie gharama, si ndio?
Mwaka wa pili. Yes. Yeah.
Si unamhitaji na si unataka mwakani ukafanye vizuri kimataifa.
Yeah.
Ndio maana tuliona Aziz Ki amebakizwa kwa gharama kubwa, watu wakaanza kusema Aziz Ki ana kazi gani? Mtu mwenyewe akabi, mtu mwenyewe mchezaji huwezi kuwa na performance hiyo hiyo kila mechi au kila msimu, si ndio?
Kila msimu, yeah.
Lakini huyo huyo Aziz Ki anayemsema ameshuka kiwango ndo mchezaji pekee mpaka sasa hivi aliyetengeneza attempt nyingi kwenye ligi kuu kuliko wachezaji wote ligi nzima.
Okay.
Ndo mchezaji ambaye amepiga mashuti mengi kuliko wachezaji wote kwenye ligi nzima.
Sawa.
Unasemaje kwamba ameshuka kiwango? Kumbe mchezaji mzuri huwa ni mzuri automatically, ila performance ndo inakuwa, mwenye performance nzuri inakuwa ni ya muda.
Yeah.
Kwamba mfano leo hii Faisal, watu wengi walijua labda atadrop baada ya kutoka Young Africans, akakaa miezi 3, miezi 4, maneno ya hapa na pale.
Baada ya kutoka Young Africa.
Lakini mimi niliwahakikishia nikamwambia Faisal ni kama Messi.
Ndio.
Yaani Messi ukimwamsha sasa hivi usingizini, atakachokosa ni match fitness peke yake. Lakini ataingia kwenye hiyo hiyo mechi, ataanguka mara ya kwanza, mara ya pili, dakika 45 anarudi kwenye kiwango chake. Ndio alivyo Faisal.
Okay.
Lakini watu wengi wanaongea kwa kishabiki, kwanza mjinga huyo aliondoka, yani wanamtolea maneno.
Maneno, yes.
Lakini ukweli usiopingika, Faisal ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kucheza ligi yoyote ile hapa Afrika, na akaanza kwenye kikosi cha kwanza na akaperform.
Na akaperform vizuri. Yes.
Unless kuwe na figisu ambazo huwa tunazo sisi wa Afrika na umbea umbea ambao hauna tija.
Ni kweli.
Kwa hiyo mimi nadhani ifikie mahala uongozi au na wale ambao wanakuwa wanawekeza, wale wadau wa uwekezaji, wale makampuni ambao wanakuwa wanahusika na hao wachezaji, ifikie mahala sasa tuache kuchungulia pesa.
Yeah. Ni kweli.
Ili upate kitu ni lazima utoe kitu, na huwezi kufanya biashara isiyokuwa na hasara.
Utoe kitu kweli kabisa.
Lazima hasara ipo. So hasara inakujaje? Ni vile wewe mwenyewe unavyoitreat biashara yako, na unapataje faida ni vile unavyoingia sokoni kufanya biashara wewe mwenyewe. Kwa hiyo mimi nadhani Young Africans kwa Max Nzengeli, Dickson Job na Pacome Zouzoua ni wachezaji ambao ni wa kikosi cha kwanza na ni muhimili wa timu.
Ndio. Pamoja na Pacome. Yeah. Okay.
Ukiondoa Lesei Baka kwenye ligi hii, sidhani kama utampata beki Ambao unaweza kumkompea na Dickson Job alafu akatoboa mbele ya Dickson Job.
Jackson Job. Okay.
Kwa hiyo mimi nadhani ni swala la muda, na hata viongozi, sisi tunaongea huku, lakini viongozi pia wanaumiza kichwa na wanajua umuhimu na uimara wa wale wachezaji wanapokuwa uwanjani.
Ndio. Ni wa wachezaji hao. Ndio. Okay. Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Bana, ni Elizabeth huyo amezungumza mengi na mazuri hasa kwa wachezaji ambao wanamaliza mikataba yao. Tumemgusa hapa Pacome Peodoh Zouzoua, lakini bila kusahau pia ulipata kumsikia Maxi Mpia Nzengeli, Dickson Job ni miongoni mwa wachezaji watatu ambao wanamaliza mikataba yao mwishoni mwa msimu huu, na miongoni mwa wachezaji ambao wamefanya kazi kubwa kwa Yanga Afrika kwa misimu ambayo wameitumikia klabu hiyo ya Yanga. Lakini taarifa za Kennedy Musonda zilikuwa awali kabisa, tumezitoa hapa. Kufuta picha ambazo amevaa jezi Yanga kwenye peji yake Instagram inaashiria nini? Wenye Yanga yao kina Eliza hapa wamezungumza mengi na mazuri, lakini Eliza bado anaona kuna kitu kwa Kennedy Musonda. Viongozi wa Yanga waendelee kumwacha ili aendelee kufanya kilichokuwa bora zaidi. Mimi naitwa Cisco. Eliza amezungumza mengi na mazuri, nyuma ya kamera uko Paco Mnyama. Kwa heri.